Kwa majina naitwa Hemed Abdulrahman, ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Inter Zanzibar. Kwanza tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kupanda daraja na msimu huu tutashiriki ligi kuu hapa visiwani Zanzibar, PBZ Premier League. Pia tunaendelea vizuri kwenye swala zima la timu yetu. Mpaka sasa hivi hatuna majeruhi, timu tayari imesharudi mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na msimu huu. Nimekuwa nikiongea kila siku wa malengo yetu kwa msimu huu ni kuhakikisha tunacheza katika zile namba 3 za juu, ama ubingwa ni sawa, lakini malengo yetu ni kuhakikisha tunacheza humo. Kwa hiyo timu inaendelea vizuri, tayari tumesharudi mazoezini, tayari pia kuna sajili ambazo tumeshaanza kuzifanya. Siku ya jana tumeshusha vyuma 6, vyuma vya kazi, kwa sababu tumekuja kwenye msimu mpya huu tofauti na kule tulipotoka. Daraja la kwanza ilikuwa ni msimu kidogo wa kawaida ukilinganisha na ligi kuu. Kuna wachezaji wawili kutoka Zambia ambao tunategemea as soon as possible nao wataingia kujiunga na wachezaji wenzao, lakini pia tuna mchezaji mmoja kutoka Brazil, kuna mchezaji mmoja atatokea Nigeria na mmoja atatokea pale Uganda. Hao pia ndo katika sajili zetu sita ama sita za kigeni ambazo zitaingia muda wote kutokea hivi sasa. Mpaka hivi sasa tumejipanga kama tulivyosema kila siku, lengo letu ni kubadilisha soka la Zanzibar. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na maandalizi ni mazuri, vijana wana ari, wanatamani kama ligi ianze kesho kwa sababu wapo kiushindani zaidi, na inshallah tutaenda kufanya kitu na wataelewa nini ambacho tupo nacho Inter Zanzibar. Aina ya wachezaji ambao tupo nao na aina ya wachezaji ambao tunasajili, kwa sababu karibu vilabu vyote tunavijua na tunaona uwezo ambao wako nao, tunawajua wachezaji wao. Sisi Inter Zanzibar, wachezaji ambao watakuwa hapo kwenye first 11 ni sura ambazo pengine zishaonekana kwenye ligi kuu kwa bara, lakini sio wa hapa. Yani tunakuja kubadilisha ile system kulinganisha na ligi ilivyo. Kwa hiyo inshallah tunakuja ligi kuu, tupo tayari ligi kuu, wajipange. Yani sisi tunakuja kuingia kwenye zile nafasi 3 za juu. Kwa hiyo ambaye yuko hapo au ambaye anataka ushindani, inshallah tutakutana, na tukikutana basi tutajua mbichi na mbivu huko. Tupo tayari kwa mapambano Inter Zanzibar.